Uhodari wake akiwa Wolves ulimfanya awe mmoja wa wachezaji waliokuwa wakifuatiliwa kwa karibu na vilabu vikubwa vya Uingereza ikiwemo Arsenal, Manchester United na Liverpool. Hatimaye mnamo Septemba 2020, Jurgen Klopp alimsajili rasmi Jota kujiunga na kikosi cha Liverpool kwa dau la zaidi ya pauni milioni 40, akichukua nafasi katika safu ya ushambuliaji iliyokuwa na mastaa kama Mohamed Salah, Sadio Mane na Roberto Firmino. Jota hakupoteza muda kuonyesha thamani yake katika mechi zake za mwanzo kabisa akiwa Liverpool. Alifunga mabao muhimu kwenye ligi kuu ya England, akifunga hat-trick dhidi ya Atalanta kwenye ligi ya mabingwa ya Ulaya na kuwa mmoja wa wachezaji waliokuwa wakihesabiwa kama silent killer, mfungaji asiyezua kelele lakini hatari mno langoni.
DIOGO JOTA on his debut. That's nice. DIOGO JOTA, who's got himself a yard of space, maybe another yard of space. Oh, he squeezed it in! And it's a fine individual effort.
Kwa kipindi kifupi tu, Jota alijihakikishia namba katika kikosi cha kwanza cha Klopp, akisaidia Liverpool kutwaa mataji ikiwemo FA Cup, Carabao Cup na kushiriki kwenye fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. Alikuwa mchezaji aliyepambana kwa nguvu, mwenye kasi na mwenye uwezo wa kucheza nafasi tofauti za ushambuliaji, jambo lililomfanya kuwa silaha muhimu kwa Liverpool. Nje ya klabu, Jota aliwakilisha Ureno katika michuano mikubwa kama UEFA Euro 2020 na Kombe la Dunia la mwaka 2022. Aliichezea timu ya taifa zaidi ya mara 40 na kufunga mabao muhimu, huku akijulikana pia kwa nidhamu na ukimya wake nje ya uwanja. Mwaka 2023 alitajwa kwenye kikosi bora cha UEFA Nations League baada ya kusaidia Ureno kufikia hatua za juu. Mbali na soka, Jota alikuwa mpenzi wa michezo ya video, yani gamer, na alikuwa na akaunti maarufu ya FIFA eSports. Alifunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu Ruth Cardoso mwezi Juni mwaka 2025, wiki chache tu kabla ya msiba huu mkubwa. Taarifa za kifo chake Jota zilisambaa tarehe 3 Julai mwaka 2025 zikieleza kuwa Jota alifariki dunia katika ajali mbaya ya gari karibu na Zamora, kaskazini magharibi mwa Hispania, akiwa ndani ya gari moja na kaka yake ambao wote waliripotiwa kufariki papo hapo. Ajali hiyo imetikisa ulimwengu wa soka na klabu ya Liverpool pamoja na mashabiki wake duniani kote wameendelea kutoa salamu za rambirambi na kumuenzi mchezaji huyo aliyegusa nyoyo nyingi za mashabiki duniani. DIOGO JOTA ataendelea kukumbukwa si tu kwa mabao yake ya kushangaza bali pia unyenyekevu, nidhamu na mapenzi ya dhati katika ulimwengu wa soka. Mimi ni Gina Baltazari.